Wetu wa Mbeya uko duni sana kwa masuala ya lishe, na pengine serikali imewekeza nguvu nyingi sana katika kuhakikisha kwamba watu wanapata lishe bora na kuboresha lishe za jamii. Sasa hapa wako wataalamu ambao wanaweza kukupitisha kuweza kuona namna gani umuhimu wa lishe katika jamii, na tunakaribisha wananchi wafike eneo hili ili waweze kujifunza maana ya lishe. Tunazalisha sana lakini bado utapiamlo au udumavu huko kwa hali ya juu. Kwa hiyo karibu sana mtaalamu.
Asante.
Asante, naitwa John Mandago.
Ndio.
Karibu sana kwenye banda letu. Hapa tumeweka vitu vichache kwa ajili ya kutolea elimu ya masuala ya lishe, lakini tunazungumzia makundi matano ya vyakula ambavyo mtu akila kwa balansi yake anaweza katatua sana changamoto za kilishe. Utaona kwamba eneo la kwanza hili hapa ni kundi letu la kwanza la vyakula. Hivi ni vyakula vyote vya nafaka, mizizi na ndizi mbichi kama vinavyoonekana, na ni kundi muhimu sana ambalo vyovyote vile mtu katika maisha yake ya kila siku lazima apitie kwenye hili kundi. Lakini tazama sehemu yetu ya pili, hili ni kundi la pili la vyakula. Tazama vyakula vyote vya jamii ya kunde na vyenye asili ya wanyama. Tumeweka vichache, lakini hapa panamaanisha kuna kama unavyoona jegerezi, kuna maharage, kuna hizi dagaa, lakini hapa angeweza kuwa na nyama, maziwa, mayai. Yes, vyakula hivi vinatupatia protini ya kutosha mwilini. Ni muhimu sana kwa afya zetu na hasa afya za watoto wetu wadogo wale under 2, ili tuweze kuwaondoa kwenye tatizo la udumavu. Lakini kundi linalofuatia unaona kwamba ni kundi la vyakula vyetu vya mboga mboga mbalimbali, na hizi ni mboga chache tu kati ya mboga nyingi ambazo watu wanaweza kuzalisha. Ya tukila vyakula hivi tunapata vitamini ya kutosha, ni muhimu sana pia kwa afya zetu. Lakini kundi hili la nne ni la kundi la matunda matunda, na matunda machache tumeweka ya aina mbili tu hapo, lakini hapa tunamaanisha matunda yote yawe ni ya porini, ya kuzalisha, yote yanafaa sana kwenye kubalansi chakula, kumfanya mtu aweze kupata mlo kamili. Na kundi letu la tano la vyakula, unaona ni vyakula vyote ambavyo vinaweza kutupatia sukari na mafuta. Hapo kuna mafuta yenyewe tuna karanga, tuna sukari hapo, lakini tungeweza kuweka tetere, tungeweza kuweka kweme na vitu vingine vingi. Ni kundi muhimu sana. Tukipata vyakula hivyo, basi miili yetu inaweza kuwa na joto la kutosha, tukaendelea kusonga. Karibuni sana.
Mlo kamili ni vyakula gani? Kwa sababu ya Mbeya wanazalisha sana na yawezekana anazalisha vitu vyote, lakini bado kuna tatizo la utapiamlo.
Yes, sawa sawa, ndio.
Shida ni nini?
Kweli. Shida tunadhani kwamba bado watu hawajapata elimu ya namna ya kuandaa mlo kamili. Ni kweli Mbeya watu ni wazalishaji wa vyakula na vyakula aina zote huwa zinapatikana, lakini tunadhani kwamba bado elimu haijafika kwa kiwango cha kutosha kwenye jamii, namna gani mtu aweza kuandaa mlo kamili. Lakini mlo kamili tunaozungumzia ni mlo ambao mtu anaandaa, anazingatia makundi yote matano ya chakula. Yaani anapata balance kwenye kila kundi, anaweza akachukua chakula kimoja kimoja akatayarisha chakula hicho kikaa kimekamilika. Huo utakuwa ni mlo kamili, kwa sababu utakuwa na virutubishi vyote vinavyopatikana kutoka kwenye makundi yote ya vyakula. Shida ambayo tunaiona ni elimu, na sisi tunaendelea kutoa elimu kwa nguvu sana kila mahali, ili mradi kuhakikisha kwamba tatizo hili la kilishe na hasa changamoto ya udumavu inapungua.
Unapozungumzia makundi yote ya vyakula unamaanisha nini?
Napozungumza makundi yote ya vyakula namaanisha vyakula vimegawanyika kwenye makundi matano. Kundi letu la kwanza la nafaka, mizizi na ndizi mbichi ni kundi muhimu kama nilivyosema. Kundi letu la pili ni kundi la vyakula vyote vya jamii ya kunde na asili ya wanyama. Kundi la tatu ni la matunda la mboga mboga, na kundi la nne la matunda matunda, na ile kundi la vyakula vya mafuta na sukari. Mtu anapoandaa chakula, maana yake mathalan anataka kupika ugali nyumbani kwake, ugali basi ataweka labda na nyama. Ugali utakuwa umetoka kundi la kwanza, nyama zimetoka kundi la pili, lakini atachanganya labda mboga za majani pembeni kutoka kwenye kundi la tatu. Baada hapo ataweka matunda pembeni na mafuta ama karanga zitakuwa zimetumika kwenye kuandaa zile mboga. Mwisho wa siku chakula hicho kinakuwa ni mlo kamili. Kinakuwa ni mlo kamili kwa kuwa kitakuwa kimeshachukua virutubishi vyote kutoka kwenye vyakula vya kundi la kwanza, kundi la pili, kundi la tatu, kundi la nne, nikimaanisha wanga atakuwa amepata, protini atakuwa amepata, vitamini atakuwa amepata, lakini madini mbalimbali ya kumlinda asishambuliwe na wadudu na magonjwa atakuwa amepata, lakini vyakula vya kumpatia joto na sukari gurumu.
Unawaambia nini watembeleaji wa mabanda haya katika sikukuu ya Nane Nane?
Nawakaribisha sana watu wote watembelee hapa ili tuweze kusaidiana kupeana elimu, mwisho wa siku tuondoe changamoto ya matatizo ya kilishe kwenye jamii zetu. Tunakuwa na utaratibu wa kutathmini hali za lishe za watoto kwenye vijiji vyetu. Kwa hiyo tunakuwa na mazoezi tunaita siku ya afya na lishe ya kijiji. Siku hiyo tunakuwa tumeandaa eneo ambalo tumekusanya watoto wote chini ya miaka 5 kwenye kijiji wakiwa na wazazi wao pia na walezi wao. Tunakuwa tunafanya zoezi la kutathmini. Hizi ni hatua tu ambazo zinakuwa ni vitu ambavyo tunavitumia katika kufikia lengo letu la kutathmini hali lishe ya mtoto. Ukitazama namba 1 hapa inakuwa ni eneo maalum, ni station maalum ya mapokezi ambapo tunakuwa tumeandaa watoto wanapokelewa pale na wazazi wao na walezi wao. Lakini hatua ya pili inakuwa sasa ni sehemu ya kuwapima. Vipimo tunavyovitumia ni kupima uzito na urefu wa mtoto ili kuweza kujua mtoto ana changamoto ya udumavu au hajadumaa. Lakini kituo kinachofuatia kinakuwa ni station maalum, kituo maalum kwa ajili ya kurekodi taarifa za mtoto sasa baada ya kumpima, inaandikwa kwenye daftari maalum la kijiji. Daftari ni mali ya kijiji kwa sababu watoto hawa ni watu wa kijiji, na kama kutakuwa na ushauri wa watu wa kijiji, viongozi wote watahusishwa na kujua taarifa za watoto kupitia daftari hilo. Hatua inayofuata inakuwa ni eneo la kuwapima watoto hawa uzito na urefu, lakini watoto hawa wanakuwa ni wale wa kuanzia miaka 2 na kuendelea. Hatua hii ya pili ilikuwa ni watoto kwa chini ya miaka 2, na hii hatua ya nne inakuwa ni watoto kuanzia miaka 2 mpaka 5. Sehemu inayofuatia pia tunarekodi taarifa za watoto hao above 2 hao. Lakini hatua nyingine inayofuatia inakuwa ni sehemu maalum sasa ya kutolea tathmini ya hali ya lishe ya huyu mtoto. Hapa panakuwa na wataalamu ambao wana vifaa maalum ambavyo vinatoa majibu ya vipimo vya yule mtoto sasa kwamba amedumaa au hajadumaa. Na hapo mzazi anaelekezwa cha kufanya na anapewa majibu ya mtoto wake. Hatua inayofuata tunakuwa na eneo maalum sasa la kutolea huduma zingine za kiafya za mtoto. Naam, kunakuwa na chanjo mbalimbali. Tunakuwa na wataalamu sasa wa kutoa hizo chanjo za watoto kadiri ya mahitaji ya chanjo ya mtoto kulingana na umri wake. Na hatua ya mwisho inakuwa ni eneo maalum ambalo tunakwenda kutolea elimu ya mapishi kwa vitendo. Tunakuwa na vyakula, tunakuwa na uji, chakula cha watoto. Eneo hilo wazazi wanafundishwa namna gani ya kuandaa chakula cha mtoto, tukiwa tunazingatia makundi matano ya lishe ya vyakula. Lakini sio hivyo tu, mtoto wetu tumuondoe kwenye tatizo la udumavu, tunaamini kabisa akipata chakula tu vizuri, balance kaa vizuri, akikosa uchangamshi anaweza asikue vizuri. Uchangamshi, vifaa vya kuchangamsha mwili wa mtoto vina stimulate sana ubongo wa mtoto, lakini pia kuimarisha viungo vya mtoto anapochezea, na itatusaidia pia kutambua hata vipaji vya watoto wetu kupitia vichezeo. Hivi hapa ni sehemu tu ya vichezeo ambavyo tunavitumia. Hii inatoa mlio. So mlio huu ukimpatia mtoto, mtoto anafurahishwa sana na mlio. Na ukitazama imetengenezwa katika mazingira ya kienyeji, haijanunuliwa dukani, kiasi ambacho mzazi yoyote anaweza akatengeneza pale nyumbani. Wewe tumia hata kopo la maji, weka tu mawe kidogo, funga, mpe mtoto wako, basi kinakuwa ni kichangamshi tosha sana. Na huo ni mfano tu kwa watoto wetu ambao wanaanzia mwaka moja na miezi 8 na kuendelea, basi wanatamani kuendesha magari, basi unaweza ukamtengenezea kitu cha namna hiyo kikamsaidia kumchangamsha mtoto wako. Lakini na vitu vingine vingi, tungeweza kuwa na mipira hapo, midori, vitu mbalimbali ambavyo watoto wangeweza kucheza, na mwisho wa siku unaweza ukatambua pia hata kipaji cha mtoto wako kupitia vichangamshi.